Sidhani hata kama tena hata ukitembea nao umeishika hivi ni hatari. Mimi niliwahi kuona serikali inasafirisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine, nilikuwaga Moshi. Hiyo barabara ilikuwa imejaa maaskari wale wanajeshi makomando wale wamebeba mabunduki, wamevaa mangao manini. Pesa zinatolewa sehemu moja kwenda wapi? Sehemu nyingine, kwa sababu wamebeba vitu vya nini? Vya thamani. Ile gari ya benki imezungukwa na maafisa wale wa majeshi, sio hawa polisi, hawa polisi walinzi, polisi wale wanajeshi wa JW wale. Nikajua humu kweli kama sio pesa kutoka kuna madini mengine yalikuwa yanasafirishwa bila kutoka. Unajua madini sasa hivi yanahifadhiwa kwenye mabenki maalum. Kama ile ambayo tulisikia ilipatikana Arusha, ile ya yule Liza sijui yule alipataga nini? Tanzanite yenye thamani ya bilioni 7 point something huko. Hebu fikiri ile si ilitolewa Arusha ikapelekwa Dodoma kule makao makuu. Sasa jiulize hiyo njia ilivyokuwa inasafirishwa, ilikuwa imepigwa marufuku kupita gari lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wamebeba kitu cha nini? Cha thamani. Lakini Mfalme Daudi anasema kwenye maandiko ya kwamba Bwana, maneno yako yana thamani nyingi kuliko dhahabu nini? Dhahabu safi. Unajua kuna dhahabu ambayo imesafishwa na kuna dhahabu ambayo haijafanya nini? Haijasafishwa, ambayo imechanganyikana na particles, udongo, chuma na madini mengine. Kwa hiyo inabidi uichakate, uipitishe kwenye moto, uichanganye na madini mengine kama mercury ili uweze kuitenganisha upate ile dhahabu pure. Kuna process ndefu sana hapo. Sasa Daudi anasema maneno yako yana thamani nyingi kupita dhahabu safi. Achana na ile dhahabu ambayo tunaichimbua kutoka kwenye udongo, ile safi ambayo imeshakusafishwa haiwezi kulinganishwa na maneno ya Mungu. Sasa wewe umepata neema asubuhi ya leo, Yesu yupo katikati yetu, yuko tayari kuyaweka maneno yake mioyoni mwetu. Juzi nilikuwa nasoma kitabu cha Ayubu 22, nikaona neno linasema Mungu atakuwa fedha yako yenye thamani. Yaani Yesu atafanyika maishani mwako fedha yenye thamani. Ipo kwenye sura ya 22 kitabu cha nini? Cha Ayubu. Nikasema Mungu anaweza akawa fedha yenye thamani maishani mwangu. Yaani wewe utajiri wako. Ndio maana kumbe ndio somo la leo ndio linahusiana na hizo vitu, kuwa tajiri wa Mungu. Be a God richest man. Yaani unakuwa tajiri wa Mungu. Hiyo ndio kichwa cha somo, kama unaweza ukaandika pale tutakuwa tunasoma maandiko baadhi baadhi, lakini leo tunajifunza kitu kikubwa sana, kuwa tajiri wa Mungu. Haleluya. Maishani mwako uwe ujawe Mungu.
Amen.
Ukijaa Mungu hautapungukiwa na nini? Na kitu chochote kilicho chema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine unajua duniani watu wana struggle, wanapambana benki zao zinone, si ndio? Wengine wanaua, wanadhulumu watu, wanatesa watu, wanaumiza watu, wanaharibu mambo mengi kwa ajili, yani ukisikia mambo yanaendelea kwenye nchi yetu, ukisikia vitu vinavyofanyika, unagundua kwamba watu ni wabaya. Watu ni nini? Ni wabaya. Yaani umefika mahali wamekuwa watu wabaya. Kuna watu wameiba hela, wameweka huko Dubai, wamejenga mabilion dollar hotels. Mtu ambaye hana elimu, hana vyanzo vya mapato vinavyoeleweka. Unajua lazima uwe na vitu vya kujustify pesa unapataje. Nimeisikia kwenye live radio inajadiliwa. Sio kwamba nakwambia kitu ambacho nimekizusha. Nimesikia yule mwandishi wa habari anaitwa Kitenge Samuel na yule mwingine wanajadili. Kuna Mtanzania mmoja kiongozi mkubwa wa serikali anamiliki hoteli yenye thamani ya bilioni ngapi sijui huko Dubai. Dubai, yani mtu kanunua kiwanja Dubai. Fikiria Dubai ni mji wa namna gani. Afu akajenga hoteli kubwa ya nyota tano, nyota saba, nyota tano. Afu yeye yuko Tanzania. Hizo hela amepata wapi? Sasa walikuwa wanaijadili. Sasa nikasema hawa watu hawajamtaja jina actually. Kwa hata mimi simjui, lakini wamemtaja, yuko serikalini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukija kufuatilia utagundua ya kwamba kuna mauzauza mengi, yaani mtu yuko tayari kufanya chochote ili apate nini? Utajiri wa vitu vya duniani ambavyo haviendi mahali popote. Lakini sasa ukisoma maneno ya Mungu, Yesu anasema tujitajirishe Mungu. Yaani Mungu ana kipimo. Mungu ana nini? Hebu fungua pamoja na mimi kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wake wa 20, ndo tutaanzia pale. Waefeso watakatifu, Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Nitasoma mimi, nimekusha kufika neno letu la siku. Hebu tuombe kwanza. Bwana wetu Yesu Kristo mfasi atukuzwe yeye Awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nitaishia hapo, tutasoma mstari wa 21, lakini ukipata muda kasome mstari wa 21. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo, amewaandikia watakatifu wa Efeso, kawaambia ya kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa, yani makubwa afa akaweka mno, kuliko yale tunayoyaomba, kuliko yale tunayoyawaza. Lakini anasema ni kwa kadiri, yaani Mungu wetu ana uwezo mkubwa sana, lakini kitakachoamua ukubwa wa matokeo ya Mungu kwenye maisha yako sio ukubwa wa Mungu. Ni kiwango cha nguvu za Mungu kilichopo wapi? Ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango cha Mungu, cha nguvu ya Mungu kilichopo ndani yako ndicho kitakachoamua aina ya maisha utakayoishi, nyumba utakayojenga, gari utakaloliendesha, mume au mke utakayeolewa naye, au huduma chochote, au biashara kubwa kiasi gani, inategemea na kiwango cha nguvu za Mungu ulizonazo ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kichwa chetu cha somo nimesema kinasemaje? Kuwa tajiri wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Huyu ni Paulo anaongea na Waefeso, anawaambia haina shida, unaweza ukaota ndoto kubwa sana, ukawa na mipango mikubwa mno, lakini hiyo mipango haitaweza kufanikiwa, haitaweza kuzaliwa bila kuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Ndio maana watu wanatafuta nguvu za mafanikio, wanazitafuta sehemu mbalimbali, wanazitafuta kwenye vyanzo vya namna mbalimbali. Haleluya. Watu wengine wanatafuta nguvu za kupata utajiri katika sehemu zisizo sahihi.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo anasema hapa, kitakachoamua ukubwa wa matokeo kwenye maisha yako si ukubwa wa Mungu unayemwamini, hapana, ni kiwango cha nguvu za Mungu kilicho ndani ya moyo wako. Kwa ukimwona mwenzako anaishi maisha makubwa, anatembea kwenye viwango vya juu vya maisha ya mafanikio, uwe na uhakika ya kwamba ndani yake kuna nguvu nyingi za Mungu zinazomfanya aishi pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaenda pamoja?
Amina.
Kwa hiyo asubuhi ya leo Mungu ameniambia tujitajirishe Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tafuta nini? Nguvu za Mungu. Hebu tufungue kitabu cha Zaburi ya 105. Zaburi, no, actually it's Psalm, ni Zaburi ya 104 kama sikosei. 104 pale, ngoja nakusomea nifike pale chapa then nitakwambia mstari wa 4. Ni 105 mstari wa 4. 105 Zaburi, kama unaandika pale. Na natamani kila mtu awe na Biblia yake na kitu chake cha kuandika, kwa sababu hivi vitu ni vya kufuatilia, vitakusaidia ukiwa unafika nyumbani unatafakari, vitakusaidia kujua. Usilalamike kuona mbona kama wengine wanaenda. Mimi siku zote niko vile vile. Ujue kuna kitu haufanyi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kushinda kwenye maisha yako, ukitaka, nitakuonyesha hapa hatua kwa hatua, utaelewa umuhimu wa kupambana kuzitafuta nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Na nitakuonyesha vitu gani vinavyokusaidia kuwa na nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Ni nini ufanye, vitu vya msingi kabisa vya kufanya vya kukusaidia upate nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Sawa? Mstari wa 4, 105 Zaburi. Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Amen.
Hakusema baadhi, alisema siku zote. Kwa sababu kila siku inaamua kiwango cha maisha yako. Kila siku unaweza ukakupa, yani ndani ya siku vitu utakavyovifanya vinaweza kuamua kukupunguzia Mungu au kukuongezea Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana hili neno hapa. Kwa hiyo huyu anasema mtakeni Bwana na, kwa hiyo Bwana na nguvu zake ni vitu viwili tofauti. Una uwezo wa kuwa na kimoja na usiwe na kingine. Bwana asifiwe sana. Una uwezo wa kuwa na Bwana usiwe na nguvu zake, na una uwezo wa kuwa na nguvu zake usiwe na nani? Na Bwana. Hivyo vyote ni vitu vya msingi sana ambavyo unapaswa kuviangalia kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya. Ndio maana kwenye upande ule Yesu alisemaje? Alisema wataniambia wengi siku ile, Bwana, kwa uwezo tuliwaamuru pepo kwa jina lako, wakatoka wakatutii. Alafu Yesu anawaambia ondokeni kwangu nyinyi mtendao nini? Maovu. Kwa maana gani? Hawa ni watu walikuwa na Bwana, alafu wakafanikiwa kuzipata nguvu zake. Walivyozipata nguvu zake, wakamwacha Bwana, wakabaki na nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Kwa walikuwa na nguvu za kupambana na umaskini, nguvu za Mungu za kupambana na umaskini, walikuwa na nguvu za Mungu za kupambana na mapepo, walikuwa na nguvu za Mungu za kuushinda ufalme wa giza, lakini hawakutunza mahusiano yao na nani? Na Mungu, na Bwana wao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema mtafuteni Bwana au mtakeni Bwana na nguvu zake. Alafu katika ukishawapata wote uweze kumaintain kutembea nao wote, ili usije ukamwacha mmoja njiani, kwa sababu wote utawahitaji mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo Wakristo wengi wameshaokoka, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa nini? Wa maisha yao, lakini hawajuagi namna ya kuzifua nguvu za Mungu kwenye maisha yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisikia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanasikia serikali yetu ina malengo by before, sijui ni baada ya uchaguzi ujao, wanataka kuwa na uwezo wa kuzalisha megawatts sijui kilo elfu ngapi ambayo itaweza kuprovide, itaweza kuzalisha umeme nchini kwetu pamoja na nchi za jirani. Yaani si tu umeme utatutosha sisi wa Tanzania, lakini utakuwa na uwezo wa kutosheleza na nchi za jirani. Hayo ndio malengo ya serikali yetu hii inayoongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Hayo ni nini? Ni malengo. Lakini zile nguvu za umeme zinafanya nini? Zinazalishwa kutokana na vyanzo vya nishati mbalimbali ikiwemo maji, umeme, majenereta na vitu ziko namna nyingi wanazozalisha umeme nazo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ule umeme unafanya nini? Unazalishwa. Kadhalika na mtumishi wa Mungu. Ukiona mtumishi amehubiri nchi yake yote, akafika mahali anavuka na mipaka ya taifa, anaenda kwenye nchi nyingine, anaenda tena kwenye nchi nyingine, ujue amefua au amekusanya nguvu nyingi za Mungu kiasi kwamba nchi yake yani ameweza kuihudumia nchi yake, na sasa hivi Mungu anamtoa kwenye mipaka mingine aende kwenye nchi nyingine. Ujue huyo ni mtu ambaye anafanya nini? Anafanikiwa, ana nguvu za Mungu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja. Sasa hapa Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Haleluya. Tafuta nguvu za Mungu, tafuta uso wa Mungu, tafuta kuwa karibu na Mungu. Hiyo ndio kitu Biblia inatuambia asubuhi ya leo. Haleluya. Kwa Waefeso anasema hivi ya kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kufanya mambo makuu mno ya ajabu kuliko hata tunavyoomba, kuliko vile tunavyowaza, lakini ni kwa kadiri ya kiwango cha nguvu yake inayotenda kazi ndani yako.
Amen.
Kwa Mungu anapokuja, ni Mungu anaweza kufanya mambo makubwa, lakini akija kwenye maisha yako anaona nguvu ulizonazo. Kwa nitoe mfano hapa. Sawa. Ukienda kwenye showroom, natolea tu mfano simple uelewe. Ukienda kwenye nini? Showroom. Showroom ni mahali panapouzwa, ni duka linalouza magari, si ndio? Ukifika pale kuna magari ya aina nyingi. Kuna magari ya milioni 10, kuna magari ya milioni 20, 25, 30, mpaka gari za milioni 400. Sawa. Ukienda pale, kitakachoamua aina ya gari utakalonunua ni kiwango cha pesa ulichonacho kwenye nini? Kwenye benki. Sio ukubwa wa jina lako au jina la baba yako. Sawa? Ni kiwango cha pesa ulichonacho. Sasa kwenye mambo ya kiroho kadhalika, that's the same thing. Unapoenda kwenye ulimwengu wa roho, unapotaka kupata kitu chochote, sawa, kinachoamua wewe kupata kile kitu ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio itakayoamua wewe uweze kudownload kitu gani katika ulimwengu wa roho. Kwa kama nguvu zako ni chache, kama nguvu zako ni nini? Ni chache. Hata Biblia kuna mstari unasema kwenye kitabu cha Zaburi ya kwamba ukizimia siku ya nini? Ya taabu, ujue nguvu zako ni nini? Ni chache. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa tajiri wa nguvu za Mungu zaidi. Amen. Unatakiwa uwe na Mungu mwingi, lakini uwe na nguvu zake za kukutosha kuweza kukusaidia kuyatimiza mapenzi yake kwenye maisha yako na kukusaidia pia wewe kuweza kuishi hapa duniani kwa ubabe. Amen. Kuishi kwa nini? Kwa ubabe. Usikubali kuonewa hapa duniani. Sawa jamani?
Hebu tuende Zaburi ya 21. Leo lazima tusome maandiko mengi kidogo. Zaburi ya 21 mstari wake wa kwanza tu tutasoma only chapter number 1. Alafu pale tutaona kitu kidogo, alafu tutaenda kuomba mwishoni. Sawa? Zaburi ya 21 anasemaje? Zaburi ya 21 Biblia inatuambia hivi, inasema hivi: E Bwana, mfalme atazifurahia nguvu zako na wokovu wako ataufanyia shangwe nyingi sana. Haleluya. Mstari wa pili unasema umempa haja ya moyo wake, wala hukumzuilia matakwa ya midomo yake. Ukisoma pale vitu vingine utaendelea utaona, lakini mimi nataka nisome hiyo mistari miwili tu. Anasema Mfalme Daudi. Huyu ni Mfalme Daudi. Ukiona kwenye Biblia kwenye kitabu cha Zaburi maandiko anasema mfalme ni wafalme wawili, aidha ni Daudi au ni Mfalme Sulemani. Lakini kwenye context ya hapa anayesema hivi ni nani? Ni Daudi. Hizi ni nyimbo, ni tungo za Mfalme Daudi, alikuwa anamtungia Mungu. Anamwambia Bwana, mfalme atazifurahia, au mfalme amezifurahia, anazifurahia na ataendelea kuzifurahia nguvu zako. Haleluya. Unafikiri Paulo alipata wapi hiyo context wa Efeso 3:20? Alipata kwenye Zaburi. Kwa sababu gani? Kwenye Zaburi hapo ukiona mstari wa pili unasema umempa, umempa, umempa haja ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mstari wa pili unahusiana sana na mstari wa ngapi? Wa kwanza. Kwa sababu mstari wa kwanza anasemaje? E Bwana, mfalme atazifurahia nguvu zako. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguvu za Mungu, yani Daudi alijua kabisa ya kwamba aliyekuwa anamsaidia kushinda vitani si kwa sababu ya ujuzi wa kupigana aliyokuwa nao, si kwa sababu alikuwa na majemadari wapambanaji katika vita. Alijua ya kwamba hivi vita tumevishinda si kwa sababu tuna jeshi zuri, si kwa sababu tuna wingi wa wanajeshi, lakini ni kwa sababu tuna nguvu za Mungu katikati yetu, ndizo zinazotupa kushinda. Tunapoenda kupigana vita vya Bwana, Mungu anatupa kushinda. Daudi aliwashinda Wafilisti, aliwashinda Wayunani, aliwashinda watu wa makabila mengi katika siku za utawala wake. Aligundua ya kwamba ushindi ule aliokuwa anaushinda ulikuwa hautokani na umahiri wake wa kutumia upanga na mikuki vitani. Alijua kabisa, alijua hizi ni nguvu za nani? Za Mungu ndizo zilizokuwa zinampa kushinda. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ndiye Bwana anayetupa kushinda na zaidi ya kushinda kwa kupitia Kristo Yesu ndani yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mfalme anasema Bwana, mfalme atazifurahia.
Amina.
Kwa hiyo alikuwa anamwambia Mungu, Mungu, huu ushindi ninajua kabisa hauhusiani na chochote kinachotokana na mimi. Hii ushindi ni kwa sababu ya nguvu zako. Ushindi huu unatokana na neno lako kwenye maisha yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Kwa nini Daudi alifanikiwa sana?
Amen.
Ni kwa sababu Daudi alikuwa na nguvu za Mungu.
Amen.
Daudi alikuwa anatisha kila mahali jina lake lilipokuwa linasikika, wafalme walikuwa wanatetemeka, miguu yao ilikuwa inagongana, kwa sababu alikuwa anatishia. Daudi alikuwa anapigana vita. Daudi aliua watu mpaka Mungu akamwambia, mtumishi wangu, wewe hautanijengea nyumba, mwanao atanijengea. Mkono wako umefanya nini? Umemwaga damu. Lakini ushindi ule wote alikuwa anaupata, hakuwa anaupata kwa sababu alikuwa yeye ndio mtaalamu wa vita. No, alikuwa anashinda kwa sababu ya nguvu za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cheki. Anasema hivi, anasema hapa, na wokovu wako, yani e Bwana, mfalme atazifurahia nguvu zako na wokovu wako ataufanyia shangwe nyingi sana. Wokovu, unaona wokovu ni nini? Wokovu ni kwamba unakuwa umeweza, yani kama vile sisi tulivyookoka leo, yani Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeokoka. Na Daudi naye alikuwa anamwambia Mungu, na wokovu wako nitaufanyia shangwe nyingi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yetu, akatupa wokovu, tukaokolewa kutoka kwenye dhambi, tukaokolewa kutoka kwenye kukataliwa na Mungu. Sasa hivi tuko ndani yake, tunachukua nguvu zake, tunachukua utajiri wake, tunachukua vitu vyote vyema kutoka kwake bure kwa kupitia njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Kwa hiyo wokovu maana yake ni kuwa na Mungu. Ndio hiyo sasa, mtakeni Bwana na nguvu zake. Si tu kwamba Daudi alikuwa na nguvu za Mungu, lakini Daudi pia alikuwa anaye Mungu kwenye maisha yake personally. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye maisha yako haitoshi tu kuwa una Yesu, inatakiwa tu uwe na nguvu, uwe pia na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Je, hebu jitathmini kwenye maisha yako. Una nguvu za Mungu peke yake au una Mungu peke yake? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapo tu ndipo tunapotofautiana. Ukitaka kuona vitu vinatokea kwenye maisha yako, lazima sana Uhakikishe una nguvu za Mungu. Lazima upambane katika maisha yako uweze kuzi accumulate, uweze kuzikusanya nguvu nyingi za Mungu zikae ndani yako mpaka popote utakapoenda. Yaani lazima uwe tishio.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tunaenda pamoja? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mstari wa pili na mstari wa kwanza vinahusiana. Ndio maana anasemaje? Umempa haja ya moyo wake. Hiyo inatokana na nguvu za Mungu zilizoko hapo juu kwenye mstari wa kwanza. Alafu anasemaje? Wala hukumzuilia matakwa ya midomo yake. Yaani hebu mimi sijui unawazaga nini? Haja ya moyo. Mimi kwenye moyo wangu nina mawazo mengi makubwa sana. Yaani matamanio ulionayo, matamanio ya kufu. Yaani yale mambo yote mazuri unayotamani kuwa nayo. Hiyo ndio zinaitwa haja za moyo wako. Sasa Daudi anasema umempa haja ya moyo wake. Ndio maana anazifurahia nguvu zake. Alijua haja zangu za moyo zote nimezipata kwa sababu ya uwezo, kwa sababu ya nguvu za Mungu nilizonazo kwenye maisha yangu. Daudi alikuwa na wingi wa dhahabu, alikuwa na wake wazuri, alikuwa na watoto, alikuwa na familia, alikuwa mtawala, alikuwa na hekima, alikuwa na kila kitu chema kwenye maisha yake. Hakuna kitu chochote kilicho chema ambacho Daudi hakuwa nacho.
Amina.
Lakini alijua kitu hichi kimoja, kwamba hivi vitu vyote ninavyo ni kwa sababu ya nguvu za nani? Za Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunaenda pamoja. Sasa nataka tukaangalie mambo yako mengi ya kufanya, lakini nataka nikakupe mambo kama naweza kukupa mawili au moja kutokana na muda, lakini ngoja tuangalie jambo la kwanza ambalo unapaswa kulifanya ili uweze kuzi accumulate nguvu za Mungu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Nitakuonyesha hicho alafu utajua ni nini cha msingi cha kufanya ili uweze kuweza kupata nguvu za Mungu. Ngoja, leo acha tuangalie mambo mawili. Alafu tukipata muda tutaweza kuendelea na mambo mengine kwa sababu ni mengi. Haleluya. Jambo la kwanza, fungua pamoja nami kitabu cha Waebrania sura ya 4. Jambo la kwanza linaloweza kujaza nguvu za Mungu ndani yako. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Fungua pamoja nami kitabu cha Waebrania sura ya 4, the book of Hebrews. Mimi nakupa maandiko. I'm not giving you stories. Sura ya 4 mstari wa 12. Tumefika wote pale?
Amina.
Naanza kusoma. Biblia inasemaje? Inasema hivi, inasema maana neno la Mungu namba 1 li hai. Tena lina nguvu. Mimi nataka niishie hapo, tusiweze kuendelea na hiyo nyingine utaendelea mwenyewe ukiwa nyumbani. Maana neno la Mungu li hai, tena linazo nguvu. Hilo ndio neno ambalo Mungu amenipa asubuhi ya leo. Jambo la kwanza kabisa unalotakiwa ujue ya kwamba ndani ya neno la Mungu kunazo nini? Kunazo nguvu. Neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa kumbuka kule kwenye Zaburi ya 104, 105 mstari wa 4, Biblia inasemaje? Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Hebu ngoja nikuulize swali. Hivi Mungu tunamtafutaga wapi? Anapatikanaga wapi Mungu? Tunamchimba kwenye madini kule Mererani, Arusha? Tunaendaga kumchimba wapi? Kwenye migodi ya Buzwagi huko sijui wapi? Mungu anapatikana wapi? Kwa sababu kama anafananishwa na madini au anafananishwaga na dhahabu safi, amina eti anafananishwa, analinganishwaga, lakini yeye anaikuwaga juu zaidi ya dhahabu safi. Umeona? Yeye ni wa thamani kuliko dhahabu safi. Biblia inasema ana thamani nyingi. Je, tunamchimba wapi? Let me ask you that question, alafu tujibizane pamoja na wenzetu wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Where does God live? Where can you find God? Kama Biblia inamfananisha na madini, basi kuna mgodi. Kuna nini? Kuna mgodi ambao Mungu anachimbwa. Haleluya. Kuna mahali ukienda utampata. Ni wapi? That is my question this morning. Tuma, tuombe. Sema basi kwa sauti watoto wasikie. Anapatikana kwenye neno. Kuna mgodi unaitwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mgodi unaitwa nini? Unaitwa Biblia. Huku ndiko mahali ambako ukisikia mtu anakuambia naenda milimani kumtafuta Mungu, ni sawa, ni vizuri kwenda, ina sehemu yake. Lakini Mungu kwanza, sehemu ya kwanza penye ambapo unaweza kukutana naye ni kwenye neno lake. Mungu yupo huku ndani. Hakuna pahali pengine popote utapoweza enda ukampata Mungu isipokuwa humu ndani ya Biblia.
Amen.
Haleluya. Ukitaka kukutana na Mungu live live, ukitaka kuisikia sauti yake live live, unatakiwa ujifunze kukaa ndani ya nini? Ya Biblia. Hakikisha siku Yake moyoni mwako, moyoni mwako. Haleluya, haleluya. Huku kwenye Biblia ndiko anakopatikana. Kwa hiyo unachotakiwa ufanye, unatakiwa uhakikishe kila siku inayoenda juu wewe umepata muda wa kukaa kwenye mgodi kuchimba madini yatakayoongeza nguvu na thamani kwenye maisha yako.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Yes. Ha. Amen. Anasema kwa maana neno la Mungu namba moja liko hai. Yaani lina uhai. Uhai. Yaani uhai maana yake unajua sasa hivi umewahi kusikia mtu anatembea lakini figo yake moja imeacha kufanya kazi? Sio hapo. Kuna watu pia figo zao zote zimeacha kufanya nini? Kazi. Kwa hiyo inabidi kila wiki akafanywe nini? Dialysis Muhimbili pale au Aga Khan au kwenye regions mahospitali makubwa. Si ndio? Kuna mtu anatembea sijui moyo wake umetoboka sijui maini ya, yani sasa hivi kuna magonjwa ya ajabu mpaka unashangaa. Sijui yani viungo vya ndani vinakufa. Kwa nini? Ni kwa sababu watu hawana uhai. Hebu tafutie waya chomeke hapo. Haleluya. Lakini nataka nikwambie ukweli. Ukitaka uponyaji wa kweli wa kudumu, ukitaka maisha yako usiwe na mahusiano na mahospitalini, unatakiwa ujifunze we mwenyewe kama Mkristo kukaa kwenye nini? Kwenye neno. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya manabii. Lakini ukitaka kuwa na total deliverance, kwa sababu Yesu alisema hivi, mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Mbali na nini? Namba moja, mbali na dhambi. Jambo la kwanza ambalo Yesu anakuweka mbali nalo ni dhambi. Biblia inasema kama vile magharibi ilivyo mbali na mashariki, ndivyo Bwana atakavyoziweka dhambi zetu mbali nasi. Kwa jambo la kwanza, Bwana Yesu ambaye ndiye neno lenyewe la Mungu atakuweka, atakutenga mbali na nini? Na dhambi. Unapokuwa unajiwekea taratibu za kukaa kwenye Biblia, Yesu atakuwa anashughulika na dhambi kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa sababu tatizo kubwa kuliko matatizo yote kwenye maisha ya mwanadamu sio magonjwa, sio maskini. Tatizo ambalo ndio chanzo cha matatizo yote ni nini? Ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Dhambi ndio chanzo cha magonjwa, si ndio? Dhambi ndio chanzo cha umaskini. Dhambi ndio chanzo cha kufukuzwa kwenye uso wa Mungu. Unajua Adam na Eva walipotenda dhambi, Mungu aliwafukuza kwenye bustani, ambako kule ndani ya bustani ndiko Mungu alikuwa amechagua kukaa nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa unapokaa kwenye neno, Yesu anasemaje? Anasemaje? Uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo ndani ya neno la Mungu wewe unaona kama unasoma tu mastori, mastori sijui Kaini, sijui Abeli, sijui nani, lakini yale maneno yana pumzi ya nani? Ya Mungu. Biblia inasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa, lina uhai ndani yake wa kukuisha. Sasa tusome hiyo Mithali 4. Mithali sura ya 4 pale. Alafu then uone kile Biblia inasema. Is it chapter number 4 or chapter number 3? Mstari wa 4, mstari wa 4. I mean sura ya 4 mstari wa 20. Mstari wa 20. 21 na 22. Tutasoma mistari mitatu tu pamoja na watu wenzetu wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye YouTube. Tunaangalia maneno ya Mungu. The secret to life and a life abundantly is this one. Hii ndio trick ya kwanza ya kuaccumulate nguvu za Mungu kwenye maisha yao. Kwa sababu Biblia inasema jambo la kwanza, neno la Mungu lina nini? Lina uhai. Jambo la pili, ndani yake neno la Mungu lina nini? Lina nguvu au uwezo wa kukusaidia wewe. Kwa nafikiri hizo nguvu, neno la Mungu lina nguvu za nini? Za kukusaidia wewe. Ndio maana Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili kwamba kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele ndani yake.
Amen.
Maana yake Yesu ni nani? Biblia inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana. Kwa hiyo Kristo ndiye neno la Mungu lililofanyika nini? Lililovaa mwili. Ndipo Biblia inatuambia. Sasa cheki sura ya 4 kitabu cha Mithali mstari wake wa 20, 21 na 22. Unasemaje? Unasema hivi, mwanangu sikiliza maneno yangu, tega sikio lako usisikie kauli zangu. Mbona namba moja anasema mwanangu sikiliza maneno. Tunasikilizana huko, tusikilizane huko. Kuna watu najua mnisikilize. Anasema mwanangu sikiliza maneno yangu, tega sikio lako usisikie kauli zangu. Mstari wa 21, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao Wanaumwa. Why do people sick? Kwa nini ukimkuta mtu kalazwa kule Muhimbili, mzee amechoka vibaya? Kwa nini watu wanaumwa? Mtu anatafuta utajiri miaka labda mpaka mtu anafikisha miaka 45, 50, unakuta na utajiri, benki ana maviwanja na magari, alafu hawezi kuendesha, hawezi kulala kitandani tena, anaenda kulala kwenye vitanda vya hospitali wakati amenunua kitanda cha milioni 6 ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani shetani anakutaabisha kwenye ujana wako mpaka unakaribia kuuona uzee. Alafu sasa wakati unataka sasa uzienjoy mali zako, ndiko Biblia inasema Yesu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Umelima, umekusanya, umejaza ghala zako zote. Biblia inasema yule tajiri alijaza ghala zake na kila namna ya nafaka. Sasa akaiambia nafsi yake ya kwamba nafsi yangu sasa kaa, ule, unywe, ufurahi. Yesu akamwambia wewe ni mpumbavu. Kwa sababu usiku wa leo wanaitaka wana, sio Mungu wala sio Yesu, ni shetani. Yaani shetani ni mbaya. Ndio maana Biblia inasema mpingeni shetani. Mpinge, mkatae, kwa sababu shetani ni mbaya, hakuwazii mema. Unampingaje shetani? Kwa kumkimbilia Kristo.
Amina.
Haleluya. Huwezi ukampinga kwa una nguvu. Hakuna mwanadamu duniani ana nguvu ya kumpinga shetani kwa kiburi au kwa ujeuri wowote. Tunampinga kupitia jina la nani? La Yesu Kristo. Mtamshinda kwa neno la ushuhuda, wakamshinda. Kwa hiyo hautaweza kumshinda bila neno. Neno ndio lina nguvu ya kukupa wewe kiburi cha kumkemea shetani.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo asubuhi ya leo anasema faida ya kwanza utakayoipata, utakuwa na uhai. Utakuwa na nini? Na uhai. Yaani Mungu atakuhakikishia utakula taabu ya mikono yako. Yaani utapanda mbegu, utalima kwenye jua, utavuna, alafu na atakuhakikishia kwamba utakula kile ulichokilima. Shetani anataka uteseke, alafu utajiri wote ulioupata auweke kwenye mamlaka zake, alafu akuangamize. Hiyo ndio plan za shetani. Ndio maana mimi nashangaa mtu unamkataa Yesu. Watu wanaotutazama kwenye media, unamkataa Yesu sasa hivi. Una nguvu, unaona unaingiza milioni 3, 4, 5, 6 kwa siku. Unapata kiburi, watu tunakuambia njoo kwa Kristo sasa hivi wakati bado una nguvu. Biblia inasema hivi, mkumbukeni muumba wako. Mkumbuke muumba wako katika siku za ujana wako, wakati bado una nguvu, uko vigorously, unapambana, unaingia na kutoka, unapata vitu, unaringa. Unaringa. Biblia inasemaje kwenye Zaburi ya 2? Na wewe katika msiba wako Mungu utakapomwita atacheka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuita, njoo mwanangu, njooni kwangu ninyi nyote. Yesu anakuita, wewe sasa hivi unajidai unaringa, sasa hivi mzuri, unanata. Watoto wa mjini wanasema unapendeza. Unaitwa na Yesu unaringa. Unaona kule tunaenda kupotezewa muda, ngoja nile ujana. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuita unamringia, anakuambia mwanangu njoo, kwa sababu yamekusudiwa mabaya. Shetani hana mpango wowote mzuri na maisha yako. Mpango wake kwenye maisha yako ni kukuangamiza, ni kukuharibia na kukuibia maisha yako ambayo ungeenjoy na kufurahi na Yesu maisha yako yote. Bwana asifiwe sana. Anasema jambo la kwanza, yana uhai, yatakuwa uhai kwenye maisha yako. Kwa nini watu wamejazana mahospitali? Watu wanaendesha magari ya kifahari lakini wamevaa mapampas. Mimi najua kuna viongozi wakubwa hawawezi kujisaidia kama wanavyojisaidia. Wanavaa mapampas, mambo yanatoka yenyewe hivi. Bwana asifiwe sana. Haya ni magonjwa ya ajabu. System za mwili zinafeli kufanya kazi. Ni kwa sababu wameikosa pumzi ya Mungu. Mungu anawaambia wanangu njooni, hayo magonjwa yatawaangamiza, lakini wanaendelea kuifanya mioyo yao migumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasemaje hapa? Anasema hivi, anasema kwa maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Bwana asifiwe sana. Tulitoka kwenye sura ngapi pale? Turudi kwenye sura ngapi tulikuwa? Tuliikunja. Ni mimi nilikunja.
4.
Sura ya 4. Kwa jambo la kwanza ndani ya neno la Mungu unapata nini? Unapata uhai. Jambo la pili ambalo unalipata kwenye neno la Mungu, kwenye maneno ya Mungu, unapata kitu kinachoitwa uwezo au unapata nguvu za Mungu. Unapata nini? Unapata nguvu. Zile nguvu ambazo zipo humu, zimewekwa humu kwa ajili ya manufaa yako wewe. Haleluya. Kwa ajili ya kukufanikisha wewe. Unaposikia Biblia inasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye anayetupa nguvu. Paulo anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Anakutiaje nguvu? Anakutia nguvu ukiwa umelala. Anakutia nguvu wakati unafanya biashara huko mitaani. Anakutia nguvu wakati unaingia na kutoka kila siku, unapambana kwenda nje kurudi ndani, kwenda nje kurudi ndani. Anakutia nguvu ukiwa unapambana na kuhangaika. Alisemaje? Alisema hivi, tusijisumbue kwamba tutakula nini, tutavaa nini, bali utafuteni kwanza. Hebu sema kwanza.
Kwanza.
Sema kwanza.
Kwanza.
Wekeza kwenye utambue kwamba mimi unatokaje nje kwenda Kufanya biashara au unaendaje shule au unaamkaje unatoka nje kabla hujakaa kwenye mwenye anayekupa nguvu? Unaenda kushindaje bila nguvu za mwenye anayekupa nguvu? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kwenye Zaburi inasemaje? Inasema hivi, utafuteni uso wake siku, sio siku fulani, siku zote. Kila siku unatakiwa ukae na Yesu kumwambia Bwana, ninakuomba unipe nguvu zako zitakazoweza kunisaidia kumshinda shetani kule sokoni, zitakazoweza kunisaidia kuelewa masomo darasani, zitakazoweza kunisaidia kufanya huduma vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unachokifanya hakitawezekanika bila ya kuwa na nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Sasa Mungu ameweka hivyo iwe kanuni kwamba kwa sababu Mungu anataka kukaa na sisi pia. Mungu anafurahi anapokaa na watoto wake, tunaongea, tunamwambia Mungu vile alivyo mzuri, tunamwambia Mungu vile tunavyomhitaji, tunamwambia Mungu vile jinsi tuko wadhaifu. Mungu, sisi hatuwezi kitu chochote bila wewe. Mungu, mimi ninatoka leo nina biashara yangu pale sokoni, au nina duka langu Kariakoo, au ninasoma, au ninafanya mradi wangu mahali fulani. Mungu, haya mambo yote sitayaweza bila ya wewe. Ninakuomba unipe nguvu za kumshinda yule pepo anayewazuia watu wasifanikiwe, anayewaelekeza wateja kwa watu wake. Bwana, nakuomba wewe unielekezee wateja kwenye duka langu. Haleluya. Mungu ataagiza malaika pale waje pale kwenye duka lako. Wateja wote wanavyokuja anawaelekezea kwako.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini hiyo nguvu inapatikana kwenye nini? Kwenye neno. Kwa jambo la kwanza la msingi la wewe kufanya ili upate nguvu za Mungu, utajirike katika Mungu, ni kuhakikisha kila siku unakaa mbele za nani? Za Mungu, kwenye neno lake. Sawa jamani? Hebu tufungue kwenye ile Wakolosai 3. Hii mtumishi wa Mungu, ile Wakolosai 3 mstari wa ngapi nasema na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Ni Wakolosai 3 hiyo hiyo. Ni 3:16. Hebu ngoja tuisome pale. Wakolosai tusome pale ili watu wengine wanaotusikiza kwenye mitandao wapate kujua pia maandiko, wasifikiri kwamba tunasoma story za kutungwa. Ewa, asante sana, nimeipata. Wakolosai 3 mstari wa 16. Anasema hivi, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana wetu Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu anasisitiza likae wapi? Sio Biblia umeiweka kwenye kabati mpaka imeotea vumbi mwanangu. Ila remote yako kila siku inaonekana mpya kwa sababu ndio inayoshika sana. Remote ndio inashikwa sana. TV ndio inawashwa sana. Ila sio watu wengi sana wanakaa kwenye Biblia kama wanavyokaa kwenye tamthilia na vipindi vya kwenye maruninga. Mimi sina shida na vipindi vya kwenye maruninga, lakini kama huna time na kukaa kwenye Biblia, lakini una time ya kukaa mpaka saa 6 unatazama tamthilia, ujue wewe unamtania Mungu. Una hatari ya kuingia shimoni kama wengine wanavyoenda shimoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakikisha kila siku, mimi nataka nikwambie, weka jiwekee tu nidhamu ya miezi 3. Kila siku nitakaa kwenye Biblia. Kila siku nitasoma sura moja, sura mbili, sura tatu, yoyote, hata kama ni mstari. Alafu unaitafakari, alafu unaomba nayo kwa miezi 3. Utajigundua mpaka muonekano wako utabadilika. Your outlook. Hutahitaji kutumia vipodozi kwenda kupoteza pesa zako unanunua vipodozi, sababu atakung'arisha. Biblia inasema uso wako utapendeza, atakuvika kilemba cha utukufu, kwa sababu macho yako, Biblia inasema macho yako yasiondoke katika sheria. Yaani maana yake neno macho yako yanatakiwa yawe na mahusiano ya karibu sana na neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watakatifu wa Mungu. Tunaenda pamoja mahali hapa asubuhi ya leo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni nini? Ni neno la Mungu moyoni mwako.
Amen.
Jambo la kwanza ni neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Jambo la pili, alafu tunaenda kumaliza. Jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili, andika maombi. Maombi. Jambo la pili ni maombi. Jambo la pili ni nini? Ni maombi. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake ya 18, alafu tena tutasoma kitabu cha Luka hii sura ya 22. Aha. Huyu ni Yesu sasa anatufundisha. Huyu ni nani? Jambo la kwanza tumesema ni nini jamani? Ni neno la Mungu. Sawa, neno la Mungu lina nini? Linatia uhai namba moja, na linakupa nini? Nguvu. Kwa hiyo unapokuwa unakaa kwenye neno unapata nguvu na uhai kwa ajili ya mwili wako. Mwili, sio mwili wako wa kiroho, huu mwili wa nyama huu hapa, huu hapa.
Unapata uhai kutoka kwenye neno la nani? Mimi sinaendaga usiku, mimi siumwagi. Yaani mimi mpaka nimeshaeka sheria nyumbani kwangu, nimemwambia mke wangu, mume wangu najisikia amba humu ndani sheria yangu ya kwanza, sisi hatuumwagi. Hatuumwagi, nimemkatalia juzi. Ambaye nikamwambia njoo hapa, nikamleta ambaye nikamwambia jiangalie kwenye, nikamwambia sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Nikamkirisha maneno siku mpaka akashangaa. Sijasikia tena ananiambia naumwa mpaka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu neno la Mungu linanipunguzia pesa za kuwapelekea madaktari hospitali. Haleluya. Kwa hiyo lazima niwe tajiri. Amen. Yaani sisi tunatakiwa tule tu. Yaani tukitoa tumetoa kwenye ufalme au tumeenda kula starehe. Hiyo tu. Hatutaki tutoe hela zetu kwenda kulipia kununua. Yesu anasema kwa nini mnatoa pesa zenu kwa kitu kisicho na uhai? Yesu anasema kwenye kitabu cha Isaya, I think. Kwenye kitabu cha Isaya. Kwa nini mnatoa pesa zenu kununua vyakula visivyo vyakula? Njooni kwangu na nitawauzia vitu vyenye uhai bure. Yaani Yesu ni mzuri. Sijui watu wanamchukuliaje Yesu yani. Yaani na he is so real. Leo Yesu ametokea usiku kwenye ndoto bwana. Leo amenipa kitu kizuri sana.
Amen.
Nimeota nimepewa pesa nyingi afu dola za Kimarekani nyingi mpaka siwezi hata kuzishika, nyingi. Bwana asifiwe sana. Nikaamka afu nimeamka eti nasema ah, kumbe ndoto bana. Afu nimepewa wapi? Nimepewa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimejua Mungu, yani kama Mungu ameniambia kwamba kuna dola zinakuja nyingi sana. Haleluya. Haleluya. Sasa anasema hivi mstari wa kwanza Luka 18, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote. Siku zote. Hebu sema siku zote. Kwanza kwenye neno amesemaje? Kwenye neno anasema kila siku tukae kwenye neno, kila siku. Kwa sababu kila siku unahitaji nguvu ya Mungu kwenye maisha yako kwa ajili ya kukusaidia kushinda. Amen. Tukitoka hapa tutaenda sasa kwenye finalization alafu tutaomba, sawa? Hasa anasema hivi, Yesu akawaambia mfano, akasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote. Usiwahi kukata tamaa ukiona vitu havitokei. Yesu anasema kila siku omba, ita jina la Yesu, muite Mungu kwenye maisha yako, ita Mungu kwenye familia yako, Mungu kwenye biashara, usikate tamaa. Ukiona bwana mkubwa amesema msikate tamaa, ujue kwamba alijua kuna watu, kuna kipindi wataomba, watafikia mahali watakata tamaa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kuomba, maombi. Jambo la pili ni nini? Ni maombi. Sawa? Sasa twende tukamwone bwana mkubwa mwenyewe. Mimi nataka tujifunze. Yesu anasema mjifunze kwangu. Mjifunze wapi? Kwangu. Fungua pamoja nami kitabu cha Luka 22. Luka 22. Ni mstari kuanzia ngapi? Mstari kuanzia mstari wa kuanzia mstari wa 40. Kuanzia mstari wa 40. No, kwanza tuanze, tutarudi hapo, peke alama. Twende kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo 26 mstari wa 36. Tumefika pale wote? Aha, hilo ni jambo la pili. Anasema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Amen.
Hata niende kule nikafanya nini? Nikaombe. Haleluya. Ehe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Umeona hapo? Huyu ni nani anasema hivyo? Ni Bwana mkubwa mwenyewe Yesu Kristo, mkuu wa wakuu. Anaongea nao, anawaambia jamani, imewapasa kumuomba Mungu siku zote, msilale, msijisikie uchovu, usikubali kuwa mchovu. Omba, tafuta Mungu ili akusaidie kushinda. Kwa maneno mengine, ukiingia kwenye majaribu Ya namna mbalimbali. Ni ngumu sana kushinda kama una tabia hizo mbili, neno, kukaa kwenye neno na kukaa kwenye maombi, kwa sababu kwenye neno ndiko tunakopokea uhai na tunapokea nini? Nguvu. Ukiona Wakristo wanaumwa umwa, sio Wakristo wote ni majaribu, sio Wakristo wote ni majaribu. Ni kwa sababu waliingia majaribuni ya magonjwa, magonjwa yakaingia ndani yao. Kwa sababu gani? Ndani yao hakuna nguvu ya kuresist magonjwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu hiyo neno linasema hivi, Bwana mwenyewe aliyatwaa madhaifu yetu, aliyatwaa magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi sote tumefanya nini? Tumeponywa. Hilo neno tu linapokuwa ndani yako, ugonjwa ukija, hilo neno tu linaataki ule ugonjwa. Yaani hilo neno tu linakuwa white blood cell. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno linakuwa nini? White blood cell. Wale walioenda shule wamesoma biology wanaelewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kama hilo neno halipo, kwa hiyo ugonjwa ukiingia ndani yako, ndio maana ukuta wapendwa wengi wamelazwa kule Regency wana machangamoto. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna formula za Mungu. Yaani Mungu anasema hivi, neno langu likiwa ndani yenu linakuwa ngao. Ngao, unajua shield, ngao. Ngao ni kitu alichokuwa anakitumia vitani kinachozuia mishale. Ikipigwa mshale kukuelekea, ukiweka ngao, mshale unaipiga ngao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa anawaambia imewapasa kumwomba Mungu kwenye 18, hapa kwenye 20 hii na sita anawaambia ya kwamba ombeni ili msije mkaingia wapi? Majaribuni. Kwa hiyo kuna majaribu yanayowapata wapendwa kwa sababu tu ya kutokuwa na tabia na nidhamu ya kukaa kwenye nini? Kwenye maombi. Sasa twende kwenye ile niliyosoma afu nikakuachisha kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu 22. Sasa Luka Mtakatifu sura ya 22 ni tukio hili hili tulilolisoma kwenye sura ya 26 ya kitabu cha nini? Cha Mathayo. Kwa sababu Luka na Mathayo ni watu wawili walioandika habari za nini? Za Yesu, waliozitafiti wakaziandika. Sawa jamani? Mathayo alitembea na Yesu, Luka alifanya utafiti. Sawa? Sasa tusome Luka kuanzia mstari wa 40. Mstari wa ngapi? Wa 40. Anasemaje? Anasema alipofika mahali pale, wapi? Kwenye bustani ya Getsemane. Aliwaambia ombeni kwamba msiingie majaribuni. Yesu anasema na wanafunzi wake. Yaani amewachukua wanafunzi wake akawaambia twendeni juu mlimani tukafanya nini? Tukaombe. Alipofika pale akawaacha kundi la kwanza mahali pa fulani, akawaambia kaeni hapa ombeni kwamba msiingie wapi? Majaribuni. Alafu akawachukua wale watatu, Petro pamoja na wale wana wawili wa Zebedayo, yani Yohana na Yakobo, akawachukua akawapeleka tena sehemu nyingine mbali kidogo, afu akawaambia kaeni hapa tuombe mpaka usiku. Alafu Biblia inasema akaenda mbele kidogo, akainama, akasujudu, akaanza kumlilia baba yake, akamwambia Baba, ninakuomba ikiwezekana kikombe hichi kifanye nini? Kiniepuke. Unajua Yesu alikuwa anaomba nini? Alikuwa anaomba Mungu asiende msalabani, kwa sababu alikuwa anaona ile mateso, alikuwa anaona vile jinsi anaenda kupigwa, alikuwa anaona vile jinsi anaenda kutemewa mate, alikuwa anaona vile jinsi anaenda kupigiliwa msalabani, alikuwa anaona vile jinsi ambavyo anaenda kuachwa na baba yake. Kwa hiyo alipata kidogo shaking. Ndio maana anawaambia roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Anawaambia roho yangu ina mateso. Alikuwa na kama ameingiwa na mashaka Bwana Yesu kwa sababu ya kifo anachoenda kufa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Sasa alikuwa anaomba neno la Mungu libatilike. Sasa cheki Biblia inasemaje hapa? Anasemaje? Anasema hivi, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatendeke. Yaani alikuwa anajaribu kumwambia Mungu ya kwamba je, hatuwezi kuwaokoa wanadamu kwa namna nyingine yoyote tofauti na mimi kupitia haya machangamoto ninayoenda kupitia. Cheki, amewapa ajenda ya kuombea wanafunzi wake. Yaani hakuwaambia wanafunzi wake wamuombee. Unajua watu wengi wanasemaga eti watu Yesu alimchukua Petro, Yohana na Yakobo wakamsaidia kuombea ile jambo. Lakini Yesu hakuwachukua wakaende kumsaidia kuomba. Aliwachukua, alikuwa anawafundisha siri za mafanikio kwenye maisha yao. Wakitaka kupenya, kupita kwenye mapenzi ya Mungu. Unajua kuna changamoto Mungu anaweza kuziruhusu zipite, lakini anataka wewe ushinde. Sawa? Yaani kupita lazima utazipitia, lakini uhakika wa wewe kushinda unategemea na kiwango cha nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yako. Haleluya. Kama Yesu angelikuwa hana nguvu kwenye msalaba asingeshinda. Ndio alichokuwa anawafundisha wanafunzi wake. Kwa kawaambia wanafunzi wake ya kwamba kaeni hapa, ombeni kwamba msiingie wapi? Majaribuni. Alafu wao wakalala. Wakafanya nini? Wakalala. Cheki, baada ya masaa machache tu Petro anaulizwa, wewe naye si mmoja wake huyu jamaa? Akasema, mimi hata sijawahi kumuona, simjui ni nani? Nani kwanza? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Anamkana Yesu. Kwa sababu gani? Wakati wa maombi analala. Yesu anakuambia omba, Wewe unaenda mlimani, unatandika godoro, unalala. Alafu unategemea saa ya majaribu utashinda. Magonjwa yakija tunayakemea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, wewe homa toka. Wakati ulitakiwa uombe kabla ya ule ugonjwa kuja. Ulitakiwa uweke neno la Mungu ndani yako kabla ya magonjwa kuja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema utafuteni ufalme wa Mungu mapema kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Biblia inasema hatimaye ndugu zangu, uweni hodari katika Bwana ili mpate kushinda siku ya uovu. Kwa hiyo eti mtu anasubiri siku ya uovu ndo azitafute nguvu za Bwana, ndo aanze kuomba, anapigwa na shetani, anaanguka, anasema eti Ukristo hamna kitu, ni story. Kumbe hajafuata kanuni za Kikristo za kuishi maisha ya nini? Ya ushindi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu akasema ombeni kwamba msiingie majaribuni, alafu yeye mwenyewe akaenda umbali. Yaani kuna mahali una vitu maombi twako mwenyewe, hauhitaji kumwambia mtu. Unajua hapa alikuwa anawafundisha ya kwamba hapa mimi siwaombei nyinyi, hapa ninashughulika na mambo yangu. Lakini nyinyi mimi ninavyoona, kwa sababu Yesu alikuwa nabii, akamwambia mimi ninavyoona mbele yenu nyinyi mnaenda kwenye majaribu, na ili muweze kushinda kwenye majaribu ombeni. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia fanyeni, ombeni kwamba msiingie. Unajua hakuambia ombeni kwamba majaribu yasiwapate. Yatawapata, lakini msiingie ndani ya majaribu, bali myashinde majaribu. Haleluya. Mshinde uovu kwenye huu ulimwengu, lazima muwe na nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa cheki Biblia inasemaje? Inasema hivi, akaomba akasema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Mstari wa 43 ndio mstari wa muhimu sana. Cheki mstari wa 43, wangapi na Biblia pale? Tusome pale kwenye mstari wa 43. Anasema hivi, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa anaomba kutokwenda msalabani kufa kwa ajili yetu. Anakataa kwenda msalabani kumwagika damu kwa ajili yetu ili tupate ondoleo la dhambi. Mungu akamwambia, mwanangu, hakuna namna hao watu wanaweza wakaokolewa wakasamehewa bila damu yako. Kwa hiyo kama unataka tuahirishe sawa, lakini akamwambia hapana, si kama nitakavyo mimi bali kama utakavyo wewe. Kwa Mungu akasema okay, kama nitakavyo mimi, mimi nataka ukafe msalabani. Kwa hiyo ninajua changamoto yako ni kwamba nguvu zako ndani zimefanya nini? Zimepungua. Kwa sababu Yesu kwenye maisha yake yote siku nzima alikuwa anahubiri nguvu za Mungu zinafanya nini? Zinamtoka. Si ulisikia Biblia inasema alipomgusa yule mwanamke alitoka na damu, nguvu zilifanya nini? Zilimtoka. Kwa hiyo kiwango cha nguvu kinapungua kutokana na matumizi yanayotumika kwa siku. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alitakiwa arudi tena akajazwe nguvu za kumsaidia kupita na kushinda kwenye msalaba. Ndio maana Biblia inasema kama kondoo kwa wachinjao, ndivyo jinsi ambavyo alikuwa Masihi yule wa Bwana. Hakufunua kinywa chake, alivumilia, aliumizwa lakini hakunena, alishutumiwa lakini hakunena. Kwa sababu gani? Alikuwa na uvumilivu ambao haukutokana na uwezo na persistence za kibinadamu. Ni uwezo ulikuwa unatokana na nguvu za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu anasemaje hapa? Kwamba jamani, kuna saa utapita mwenyewe kwenye majaribu. Hapo ndio itategemea wewe na Mungu wako na kiwango cha nguvu za Mungu kinachotenda kazi ndani ya maisha yako.
Amen.
Wakristo wengi wanapita kwenye hizo changamoto, hawainuki tena, wanapotea. Lakini Mungu hataki wewe uangamie. Japo pamoja na Yesu mwenye rehema, baadaye alikuja kumwambia Petro, shetani ameomba kuwapepeta ninyi kama ngano, lakini mimi nimekuombea Petro, imani yako isije ikafanya nini? Ikatindika, ikakwama. Mungu atakusaidia na wewe utakapoimarika waimarishe ndugu zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusome andiko la mwisho alafu tutaenda kumaliza kabisa kama Bwana anatujalia. Waefeso sura ya pili. Aha. Anasema sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili na watatu tunamaliza nao pale. Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa na tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Bwana Yesu asifiwe. Muona hilo andiko? Kwa hapa kuna mtu mmoja mbaya sana anaitwa roho wa kuasi. Yule roho mfalme wa uwezo wa nini? Wa anga. Yeye ndo anahakikisha watu hawafanyi mambo ya Mungu. Anafanya watu wanakuwa waasi. Anatenda kazi ndani ya watu.
Ukisikia mabinti wanakuwa waasi, wanakuwa wazinzi, waasherati, watu wanakuwa ni walevi, kuna roho inatenda kazi ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo Paulo anasema hata sisi zamani tulienenda katika huyo roho, lakini sasa tumeokolewa, tumewekwa huru mbali naye. Wewe uko tena chini ya roho hizo zinazofanya kazi kinyume na Mungu. Wewe upo chini ya roho wa Mungu ambaye Biblia inasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili Roho Mtakatifu atembee na wewe, lazima uwe na tabia ya kukaa kwenye neno na uwe unakaa kwenye maombi. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. I want to pray for you.